Mtazamaji wa DTV, leo nimefika nyumbani kwa Bibi Mwajuma na lengo la kuja leo hii ni kwa ajili tu ya kumjulia hali yake, lakini pia alinipa taarifa kwamba Hussein ameondoka hapa na siku ya tatu leo Hussein hayupo hapa nyumbani. Kwa hiyo niliongea naye bibi nikamuuliza baadhi ya maswali, lakini pia nikaona vizuri nije niwaambie na watu wote ambao wanatazama hapa kupitia DTV. Kwa yeyote ambaye atakayemwona Hussein basi atupe taarifa. Namba zetu za simu ziko hapo chini, tupigie simu kutuambia bwana Hussein nimemwona sehemu fulani, itakuwa vizuri zaidi. Hapa nitaenda kuongea na bibi mwali tu tujue Hussein aliondoka lini na wapi na wapi ambapo ameelekea Hussein. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji tuendelee kuifuatilia DTV, lakini pia kwa yote ambaye atakiona ratiba za sehemu ambapo ipo Hussein basi atupe salamu.
Jambo.
Ulinipigia simu juzi nakumbuka, ukaniambia Hussein sijampata, lakini pia uliniambia majuzi yake alipotea lakini akapatikana. Hebu nipe kuanzia ile majuzi alipopotea lakini akapatikana na awamu ya pili. Ile majuzi alipopotea alienda wapi?
Anasema alienda Buguruni, alikuja na mtu hapa, sema tumemkuta Buguruni. Arudi saa kae kae, siku ya Jumamosi naye akaondoka. Kakaa mwanangu tumeongea naye hapa vizuri, kanywa chai vizuri. Kamwona saa hiyo mwanangu kaondoka, ndo sikumuona tena. Nikaenda msikitini nikamwambia jamani, Hussein huko, anasema Hussein huko hajaonekana huko. Ikabidi nifanye kumtafuta, nimemtafuta nimeshinda watu. Ah, tumemwona pale cha ng'ombe. Ng'ombe anaelekea cha nani, anaenda Kariakoo, karudi. Lakini ikabidi sijui huko kaingia, sikujui hata kama kaenda wapi. Leo na siku ya nne leo mwanangu sijamuona, sio anakula nini, sio analala wapi, hata sielewi. Nikaona hata nikupigie tena wewe, nikamwambia mwenzangu kaondoka tena.
Leo tangia ameondoka na siku ya ngapi?
Siku ya nne leo.
Na siku ya 4 tangia ameondoka. Na ukijaribu kupeleleza peleleza kwa watu hujapata tetezi yoyote, labda watu walimuona anaelekea wapi?
Anasema walimuona anaelekea nani Kariakoo, kunaitwa Stilio, walimuona juzi. Sema tumeshinda naye hapa hapa. Kitu kimwambia mwanani Hussein, unaenda wapi? Naenda nyumbani. Twende kuinuka inuke, hataki. Ikabidi wale wanamwacha. Akimwacha pale alafu anaondoka tena. Anaenda sehemu zingine. Ukienda ai tumemwona pale, tumemwona pale, mara ho kisha ondoka hatumuoni. Nizidi kupeleleza huko, sio nimeenda asubuhi hamna. Mtu tulikuwa naye jana tumeshinda naye hapa hapa.
Uko Stilio.
Naye hapa hapa haya. Basi mpaka saa hizi sijajua hata kama yuko tena yuko sehemu gani. Nimeenda sio nimehangaika sijamuona tena. Basi kama kaingilia wapi sielewi.
Na hili jambo la kuondoka kurudi, kuondoka kurudi ni jambo la endelevu au ni mara chache sana linatokea akiwa anatoroka hapa nyumbani anaondoka lakini hajulikani alipo?
Ndo kazi yake. Akianguka tu usiku, akidondoka tu basi asubuhi akiamka nikiwa naondoka tu. Wala mjui anaenda wapi, ukimuita ukimshika basi anakupiga na makofi. Hataki hata kumshika.
Ukiangalia hali ya Hussein sasa hivi inazidi kuongezeka tofauti na zamani au inakuwaje?
Mimi naona sasa inazidi. Inazidi. Maana siku za hataki rudi. Mwambie ingie ndani kalale, hataki. Nalala nje. Afadhali ingie ndani kwaga namfungia mlango. Lakini akiingia ndani hataki. Nalala nje, asubuhi anatoka usiku usiku mwingine anaondoka.
Ina maana siku hizi hata kulala ndani hataki.
Hataki kulala ndani.
Na analalaga wapi ukisema analala nje?
Hapa nje.
Hapo barazani.
Hapo hapo nje anaweza kulala hapo hapo nje. Kutokea tu siku moja moja kwa baba. Lakini hapo nje nalala. Hata mvua ukiona anapigiwa hana habari kabisa.
Na mpaka sasa hivi bibi, wewe umechukua jitihada gani? Yaani umefanya nini na nini ili mradi tu uweze kufanikisha kumpata mtoto wako?
Ndio maana nikakupigia wewe, ambie tusaidiane.
Ulijaribu labda kwenda kwenye misikiti?
Misikiti mote nimepita hamna.
Kote hamna. Na umewambia labda wakutangazie?
Sikusema, nilisemaga siku za katikati zile tulitangaza kule nani kule Wangamia kule, katangaza. Bahati nzuri hapo nyuma akaletwa na mtu naye
Akaletwa yule nani Hussein, si ndio?
akimwona mtu lakini leo ni siku ya 4.
Leo ni siku ya 4 hajaonekana. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia bibi mama yake Hussein hapa, na lengo alichosema hapa ni kwa ajili tu ya kumpata mtoto wake. Hussein ametoweka, leo na siku ya 4 hajaonekana nyumbani. Alitoweka mara ya kwanza, lakini watu wakaja wakampata aliko Buguruni, na hili jambo limekuwa ni endelevu kwa Hussein. Cha kwanza mama anachosema kwamba Hussein tu akidondoka basi ujue kesho yake atatoroka. Hicho. Kwa hiyo ina maana inaonekana kwamba Hussein sasa hivi hali yake inazidi kuwa mbaya. Ombi la bibi kuja mpaka kutuita, anasema cha kwanza tumsaidie kwa ajili ya kumpata mtoto wake, kwa sababu hajui analala wapi kwa sasa hivi, hajui anakula nini, hajui anafanya nini huko alipo. Hilo ndo jambo ambalo linamuumiza sana. Na hata mimi hapa kabla nilipofika hapa mara kwanza nilimsikia bibi anaongea na simu kuambia, nadhani mtu alikuwa anaongea bado hajarudi, na maana kwamba bado anaendelea kuuliziwa na watu, vipi Hussein amesharudi au bado hajarudi. Kwa hiyo kikubwa haswa ambacho natazama hapa kupitia DTV, nadhani watu wote mnamjua Hussein. Kwa hiyo cha msingi hapa tuungane kwa pamoja, kama mtu unachukua picha Hussein, una screenshot hapo kwenye chombo chetu cha habari, screenshot tuma kwenye magrupu mbalimbali. Jamani, mkimuona huyu mtu amepotea, jamani hebu jaribuni kumtafuta mtu huyu mradi tuweze kumpata. Tuungane kwa pamoja kwa ajili tuweze kumpata Hussein kutokana na hali yake na hali hii pia ya hali ya hewa sasa hivi Dar es Salaam mvua ni nyingi, kwa hatujui Hussein analala wapi au anakula nini au anafanya nini huko. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport, ya kumtafuta Hussein. Bibi, unawaambia nini watu wote wanaokutazama hapa?
Saidie huko alipo, kokote wenye kumuona ampigie simu au mrudishe. Ukitaka kupiga simu mbele, anakaa mtaa Masoko, namba 15 35 namba yake. Alafu na msikiti wetu hapa Shiota ndo anakuwaga anakuja kuswali mambo.
Siota.
Ukifika pale tu tushampata.
Kwa maana kama mtu amemuona anataka amrudishe, hebu muelekeze vizuri, kama ya hapa mwambie uko sehemu gani, panaitwaje, au sehemu specific ambayo unaweza mtu akafika kwa haraka zaidi.
Akifika haswa haswa afike nani msikiti wa Shiota. Maana mtaa Masoko uko ndani atakuwa uko hapo barabarani.
Msikiti wa Siota ambao uko wapi? Panaitwaje?
Shiota Shiota.
Siota. Shiota. Panaitwaje sasa huko?
Huu unaitwa mtaa wa Shiota ule wa msikiti.
Mtaa Shiota. Huko ni Temeke au Tandika?
Kutandika sasa.
Tandika.
Kutandika.
Tandika sokoni.
Soko sehemu hii hapo msikiti wa juu hapo mtaa wa Shiota ni wa Shiota msikiti huo tunaita.
Msikiti wa Shiota.
Sasa mimi niko hapo mtaa wetu huu sisi nyumbani pake hapa nakaa mtaa wa Masoko.
Huu mtaa mnaokaa unaitwaje?
Mtaa wa Shiota.
Mtaa wa Masoko. Huu mtaa wa
Huu mtaa unaitwa mtaa wa
Mtaa wa masoko.
Masoko.
Nyumba namba ngapi?
Naona 35 sasa.
Uzuri wake jamani, kwa mtu ambaye labda atakuja kumleta Hussein, Hussein anajulikana mtaa wote huu anajulikana. Kwa hiyo ukiuliza tu jamani, huyu mtu anakaa wapi, watu watakuleta mpaka kwao. Lakini kama hawampeleke msikitini pale, huyu bwana kapotea, tumemuokota huko, kwa hiyo naomba arudishwe kwao.
au zaidi wampeleke pale msikitini, alafu watoe maelezo kwamba ukapotea.
Kwa hiyo pale watu wa msikitini wote wa pale, wote wanaoswali pale msikitini wanamjua Hussein. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu wa DTV, tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport. Naona bibi naye ana huzuni sana. Wakati atakaa naongea naye hapa nikaona machozi yanamtoka kwa sababu tu ya huzuni ya mtoto wake. Haelewi mtoto wake sasa hivi anafanya nini, anakula nini. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tu kwa ajili ya kuweza kufanya juhudi tuweze kumpata Hussein. Na tukimpata Hussein pia nitawajuza jamani, Hussein amepatikana. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu wana DTV, kwa yote ambaye anamjua Hussein, atuungane kwa pamoja kwa ajili ya kusambaza video hizi kwenye marinki mbalimbali kwa ajili tu ya kuweza Kumpata Hussein.
Ila kingine bibi, unasikia bibi?
Bibi
Itabidi ukatoe taarifa pale polisi pale kwamba kwa sababu
pale nani kwamba mwanangu amepotea lakini ana matatizo kidogo ya akili.
leo
Itakuwa nani, itakuwa vizuri zaidi, nao pia watafanya changamoto kwa ajili ya kufanya juhudi kwa ajili ya kukusaidia kutafuta mtoto wako, sawa?
Sawa.
Kwa sababu anaweza akapata matatizo pengine, halafu familia hujatoa taarifa, inaweza ikawa shida nyingine.
Akapata tatizo alafu unaambiwa ulitoa taarifa.
Na mimi ndo kama unaniona peke yangu, miguu hapa inaniuma na nimeshindwa.
Ni bibi, polisi si pale tu kando na pale. Tunapajua pale. Tuoni pale ni karibu kutoka.
Hata Mwajuma akirudi nendeni, kwa sababu kituo cha polisi hakifungwi, kinafanya kazi 24 hours, sawa? Mtazamaji, nadhani mmemsikia bibi hapo na nimeongea naye. Kikubwa haswa ambacho nawasi watu wote ambao unaitazama hapa DTV, tuendelee jamani kurusha hii video kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili tu tuweze kumpata Hussein. Hussein amepotea leo na siku ya 4 amepotea. Kwa hiyo ina maana ndani ya siku 4 tukijitahidi kumtafuta Hussein nadhani tutampata. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumtafuta Hussein. Till next time.